Tatu wakawa wamenisaidia wakamtoa, wakafika kama mahali kama watu wa 10, akachukua jiwe akanirushia, kunirushia nikalikwepa. Akawa na hasira sana.
Sio jiwe. Ukishaona jiwe katika ulimwengu wa roho, jiwe ni mawe, sijui vitu gani. Ukishaona unarengwa, maana yake yale ni maneno, maana yake yale ni magonjwa, maana yake ile ni msiba, maana yake ile ni mauti. Ukiona unarengwa. Mmesikia? Si unamwona huyu ameanguka wapi? Chooni. Ni binti yako. Si unaona ni binti yako? Yameenda kumkuta kule. Si unaona nguvu za Mungu zilivyo? Jesus. Haya, tuache kufungua watu. Mmemkuta chooni anafanya.
Alikuwa anasema anauma tumbo la kuharisha.
Alikuwa anasema anauma tumbo la kuharisha.
Anauma tumbo la kuharisha. La kuharisha.
Bado unaipenda kazi?
Baada ya hapo nilivyoota hivyo usiku nikaamka asubuhi nikawa naumwa ile tumbo.
Unaona? Kwa hiyo huyu mama, huyu ni binti yako. Unaishi naye binti yako?
Ndio.
Unaishi naye?
Ndio.
Na huyu?
Naishi naye.
Simamia, kuna mtu ametumwa eh?
Haleluya.
Bado unaipenda hii kazi? Eh? Unatumia nini? Wanakupaga kitu gani? Wewe ni mzuri, shida sio wewe. Umesikia? Shida ni zile roho. Jamani, yeye sio ana shida. Shida ni zile roho zinazoingia ndani yake. Anakuwa na macho mekundu, maana yake anabadilika, sio yeye. Yeye ni mzuri, yuko form 2, binti mzuri sana. Nakumbuka yule niliyechoma uchawi hapa. Alikuwa sio yeye, lakini kapewa kazi na bibi kwamba nenda kwenye ile familia ufanye kazi, lakini kazi utakayofanya anaanza kumtumikisha abebe familia. Unaufungua kumfungua. Unajua hii siri? Siri ya huyu unajua? Sema kama unajua. Sema kama unajua. Na wavuta magharibi mashariki wale wanaokupa kazi. Baba, katika jina la Yesu, au wanaokupa kazi ninawaita magharibi, mashariki, kaskazini na kusini. Chao, chao, chao. Kwa jina la Yesu. Chao, njoo fungua hii familia. Fungua hiyo binti. Anaitwa nani? Anaitwa nani? Huyu anaitwa nani?
Brenda.
Brenda. Huyu anaitwa nani?
Miriam.
Miriam. Sasa unaona connection zilivyo mnyororo. Hata huyu mama, fumba macho, utawaona wanaikuja. Hawakai mbali. Huyu ni tenda amepewa achukue damu ya hii familia. Akimkosa mama achukue binti. Ndio hao hapo unawaona. Ndio hao unawaona. Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu. Namfungua macho huyu mama ili aweze kuona ni nani anayemtesa. Karamasakataramanyanga. Neno lako linasema katika Ufunuo Wafalme wa Efeso 1:18, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Kuanzia sasa nafungua huyo mama katika jina la Yesu na kufungua. Ndio hao umeshawaona. Ndio umeshawaona. Na wanaenda hadi kwa mume wake. Familia nzima. Familia nzima unaona ameshawaona. Familia nzima. Hapo ukimuita na baba, mume wake anaitwa nani? Sware. Namuita na Sware huko aliko. Namuita na Sware huko aliko. Namuita. Njoo! Njoo! Njoo funguliwe. Njoo kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nakuita. Njoo! Njoo kwa jina la Yesu. Brenda mlimpa kazi. Kazi aliyopewa leo inavunja. Inavunja lile agano lililofanya kwa huyu mama. Ndio. Ndio. Kwenye hilo tumbo. Wewe unafikiri hilo tumbo ni la kwako? Unafikiri hilo tumbo ni la kwako? Haya. Kufa. Haya. Leo ni mwisho. Hii familia hii. Hii familia hii. Hii familia hii. Haya. Haya. Hilo jiwe mliomtupia ni magonjwa. Alipotupiwa jiwe sio jiwe, ni magonjwa yako ndani. Baada ya muda akienda kupima huyu, wanamwambia ana kansa la tumbo. Haya, ondoa kitu. Ondoa kitu.
Ondoa, ondoa na kwa binti yako, ondoa, ondoa na kwa binti yako, ondoa na kwa binti yako, ondoa kwa binti yake. Haya, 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 fanya kazi uliyopewa, fanya kazi uliyopewa, fanya kazi kwa mamlaka niliyopewa na Bwana Yesu. Kila mapando mlioipanda kwenye hili tumbo, haya, haya, fanya mzigo wewe, kusanya, kusanya zote. Wengine mko hapa, wengine mko kwenye akili, wengine mko kwenye akili, wengine mko kwenye akili. Haya, Yesu amenituma kufungua hii familia. Haya, haya, ondoa, ondoa vitu vyako, ondoa, ondoa, ondoa haraka, ondoa haraka, ondoa, ondoa hiyo madhabahu, ondoa hiyo madhabahu, ondoa hiyo madhabahu, mauti mlioitengeneza kwenye hii familia ili huyu mama afe.
Anaanza mama, naanza hivi.
Anaanza kichwa cha
Katakata, maliza, tunatingisha yote.
una kisu. Mpishe, mpishe, muondolee maiki, muondolee maiki, atoe vitu.
Huyu huyu tunachinja huyu mama.
Fanya! Unatumia nini? Unatumia nini? Unatumia nini? Kamata hicho kisu, kamata hicho kisu, kamata hicho kisu. Waebrania 4 mstari wa 12, neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili. Neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili. Huyu amesema anaitwa nani? Anaitwa nani? Miriam. Baba, katika jina la Yesu, ninamuita Miriam kokote aliko. Miriam njoo! Miriam njoo! Miriam njoo! Miriam njoo! Bwana Yesu anakuita. Njoo, Bwana Yesu anakuita. Njoo, Bwana Yesu anakuita. Njoo, Bwana Yesu anakuita. Njoo, Bwana Yesu anakuita kuanzia sasa katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi. Jesus. Tuendelee na somo. Nakwambia lolote linaweza likatokea. Kumbuka hili somo ninalofundisha sio la kawaida. Kuzimu hawataki. Mmechukua na mgongo. Mmechukua na mgongo. Wewe ni joka simba. Umeingia ufalme mwingine. Sasa huu ni ufalme mwingine. Ufalme wa mizimu. Ufalme wa mizimu. Unaona unafanya zezeta. Kuzimu hamna adabu. Kufa. Na huwa hiyo nguvu. Jina la Yesu. Pigia Yesu makofi. Tuendelee na somo. Mungu anakuwa anatembea katikati ya watu. Amen. Unakaa na mtu unamsaidia, unafikiri mtoto wako, shetani ameshamvaa. Shetani ameshaharibu kila kitu. Alafu unasema shindwa shetani. Shetani ameingia ndani. Lazima uwe na maarifa ya kimungu. Hataki ajue maarifa. Asha mmoja akae nyuma yake hapa asije akabinukia mtu. Na ufalme sasa huo mwingine wanampaisha. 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 Wameshampa na yeye kazi. Sasa huyo ni mwanamke mchawi. Huyo ni mwanamke mchawi. Falme hizi. Lakini wanatumia mtu huyu. Ombea watu wa karibu yako. Mchawi anaweza akatumia hata mama yako, mtoto wako, mtoto uliyemzaa akakupeleka kuzimu. Sasa angalia binti anaenda kukojoa.
Ameingia, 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 ameingia. Iboma yenyewe. Wewe. Hii boma, we.
Huyu amemfunga kwenye kitengo cha kuolewa. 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 Wewe mwanamke mchawi. Kitengo cha kuolewa.
Wewe.
Kitengo cha kuolewa. Namfungua binti kwenye kitengo cha kuolewa. Na kufungua kwenye kitengo cha kuolewa. Wanasema mama alipo ndivyo na binti alipo. Na kufungua kwenye kitengo cha kuolewa.
Kuanzia sasa Yesu amekuweka. Sogea. Unaitwa nani? Miriam. Ulishachumbiwa? Haujawahi kuchumbiwa? Tangu umezaliwa? Ulishakuwa na rafiki? Ah. Na huyo rafiki anakwambiaje?
Kampuni! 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 Kampuni!
Nachukua mawasiliano katika jina la Yesu. Napata rafiki. Nimesema kuanzia leo utapata mchumba katika jina la Yesu. Hiyo kampuni waliokuwa wanafanya biashara kwako hawatafanya tena katika jina la Yesu. Tabia ya mtu mwadilifu. Hapa tunaangalia tabia ya mtu mwadilifu. Huyo ni mwanamke. Mlete hapa nimuulize huyo mama. Hapa hapa. Mwacha. Wewe mwanamke unachea wewe. Wewe unachea, wewe unaitwa nani? Ngoja atuambie anaitwa nani?
Anajua mwalimu, anajua rafiki, anajua hii kampuni. Kampuni toa jina.
Musa.
Kampuni toa jina.
Mwachie. Hakufanya kitu. Hii kampuni inajua.
Hey!
Ah. Wewe ni kampuni eh?
Yeah. Iko kampuni hapa.
Iko kampuni.
Hii chekechea. Wapi?
Eh?
Kampuni. Wow! Kampuni!
Maasha, mnafanya nini Boaz?